Save a Life ni kikundi cha jamii ambacho hushughulika na kusaidia watu wenye magonjwa mbalimbali. Save a Life huwachukua na kuwatafutia pesa ya matibabu na baada ya hapo wanawapeleka hospitalini kufanyiwa upasuaji. Kufikia leo, Save a Life tumeokoa wagonjwa zaidi ya 1,100. Tunawashukuru wote kwa sababu ya kushirikiana nasi kuokoa maisha ya wengi. Tumewaokoa pia vijana zaidi ya 3,000 na kuwasomesha bila malipo na kuwajenga kimaisha kisha kuwapa vyeti vya kuhitimu baada ya masomo. Save a Life pia inaokoa familia za walioko kwenye mitaa na kando ya barabara kwa kuwapea chakula na kuwaelimisha kuhusu magonjwa na mambo mengi ya maisha. Jiunge nasi leo kuokoa maisha.
Mi nasikianga uchungu kwa moyo yangu, juu hata huwa najiuliza mbona mimi na hata wa mamangu, wazazi wangu wanateseka sana na mimi. So huwa nasikia uchungu moyoni mwangu. Kuna daktari wenye wanasema wanaweza kunitibu but pesa hakuna. Kuna mwenye anaweza haiwezekani but hii inawezekana. Kuna daktari amesema inawezekana, sasa ni pesa hakuna. Wewe hata inani affect mimi na watu wa familia hata wao wanaaffectiwa. Kwa kuwa hata mimi huwa nasikia uchungu kwa maana ni kwa, kama niende mahali watu yaani wanione huwa kwanza wanashangaa, wanaanza kuniangalia, nashindwa kwani ni nini, kwani nilikosea Mungu namna gani? Huwa napatwa na stress moyo wangu unajiuliza mbona dada zangu wanateseka juu yangu, wazazi wangu wanateseka juu yangu, mbona mimi? Mtu mwenye ananitazama kenye chote anaweza pata, hiyo 100 yako, hiyo 50 yako, hiyo yenye uko nayo, ukiweza nisaidia, nitasaidika sana. Na hata ukiniweka kwa maombi, ukiomba unanikumbuka, mi nitafurahia sana. Na mimi mwenye atanisaidia, kesho yake naweza msaidia, hajui ni nini nimepangiwa kwa maisha yake, naweza msaidia na siwezi omba nisaidie mtu kwa kama ugonjwa hii, naweza omba nisaidie mtu kwa kitu ingine.